Wakati ananiteua kuwa waziri wa nishati aliniambia katende kila jambo kwa nia njema, la kwanza. Lakini la pili, umeme hautaki siasa, unataka matokeo. Akaniambia sema kidogo tenda sana. Akaniambia sema kidogo tenda sana, kwa sababu ukisema sana usitende, mwisho wa siku kuna mahali utajikwaa na utadaiwa kwa kauli yako. Na msemo mmoja mimi nilikuwa siufahamu, unasema aliyenyamaza hajuti, alinifundisha yeye. Kwa kweli namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ualimu wake, maelekezo yake na namna ambavyo amekuwa na kiu ya kuona Watanzania wanapata umeme na changamoto wanazopitia tunazimaliza kwa kasi kubwa. Mheshimiwa Spika, mambo yote haya yanayotendeka hayawezi kutendeka kama hatuna watendaji ambao wana uwezo na kiu ya kuwasaidia Watanzania. Niwashukuru sana watendaji wote wa wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, unaweza ukawa na watendaji unatoa maelekezo haya wanakuletea ugumu badala ya urahisi. Ni kawaida mahali fulani ukiwaambia watu tufanye jambo hili, wanakutangulizia ugumu badala ya mkakati wa kufika kule mnakotaka kwenda. Tofauti sana na watendaji wetu tulionao Wizara ya Nishati. Ukija na wazo watakwambia tupe muda, tutafute namna ya kulitekeleza kwa mujibu wa sheria na kwa haraka kama unavyotaka. Bila wao tusingefika hapa. Na washukuru sana, na kwa sababu nimepata nafasi hii naomba Mheshimiwa Spika niwashukuru sana sana sana. Miezi ya nyuma hapa ilikuwa kila wakati tukifika mabadiliko ya bei mafuta yanapotea, lakini ukweli yalikuwa hayapotei, yalikuwa yanahifadhiwa kwa ajili ya kuattract bei mpya. Tulivyoitana tukawaambia jambo hili lazima lifike mwisho, na litafika mwisho kwa jasho jingi, na nawashukuru sana. Wao wenyewe wameamua kuchukua ile principle ya regulate yourself or perish, wakaamua kujisimamia wenyewe. Kila aliyeficha mafuta wameshughulikiana wenyewe, na sisi kama serikali tumechukua hatua na tunawashukuru. Nataka nichukue nafasi hii kwa kweli makampuni yote ya mafuta hapa nchini kuwashukuru kwa kuelewa dhana ya serikali ya kutaka Watanzania wapate huduma iliyo bora na ya haraka zaidi. Nawashukuru sana.